So Nairobians walidecide kuperform live miracle in the streets of Nairobi. So it was the quickest miracle ever to happen in the streets of Nairobi. Hello guys, welcome back to C.E.O RYAN TV. So guys, kumekuwa na increase of beggars and street kids in the streets of Nairobi. Every 100 meters ukitembea kwa street of Nairobi, hautakosa kukutana na beggar ama young street kid mwenye atakuwa ana beg, of which wengine walijikuta kwa hizo streets sababu life ni hard, but kuna wale wenye maybe walihepa makwao and they quitted school wakiwa young to come and just beg in the streets of Nairobi. So kumekuwa na a lot of cases ya hawa street kids, wengine wameiba, wengine wanafanya vituko mbaya mbaya kwa Nairobians wenye wana walk along the streets of Nairobi, and ni wengi sana, majority of them ni young kids. Plus kuna wale wamama wenye wanakanga chini wako na watoi wadogo, so these mamas wanatumia wale watoi wadogo ndio at least watu wawahurumie, cause you know it's hard mtu mkubwa kuhurumia mtu mwingine mwenye amekaa tu chini hataki kujituma, so wanatumianga young kids kubeg. And hao watoto sometimes wasipoleta pesa ama wasipoenda kubeg watapigwa sana na hawa wamama wenye wanakanga pale chini. So utakuwa nadhani unapatia mtu hii pesa aenda buy chakula ama aenda buy vitu zenye zinaenda kumsaidia, but at the end of the day hawa wamama ndio watachukua pesa wafanyie vitu zao zenye watakuwa wanafanya. So it's like a business in Nairobi CBD. And also kuna wale young youths sasa wenye wanajifanya viwete. It's not the first time kusikia story ya young youths ama young kids wenye wamejifanya viwete, cause huwezi pata mtoi tu anakuja na idea yake ya kukuwa kiwete in Nairobi CBD. Lazima tu kuna mtu mwenye ameminfluence ama kuna mtu mwenye amemtuma, ndio at the end of the day atakuwa amesanya do, then mtu mwenye amemtuma akuja achukue hizo pesa. Cause kama umekuwa keen sana ukitembea kwa streets of Nairobi, utapata hawa street kids wengi ikifika jioni, tuseme saa 2, saa 3 ya usiku, hakuna mtu utaona kwa streets, and we all know that hao watu hawananga makwao, and if mtu hana place ya kwenda utaona atalala kwa hiyo street somewhere hapo kwa kona. But majority of these young kids ikifika saa 3 usiku ama saa 4 hautaona. Kuna someone mwenye huwanga anawaleta mchana, then ikifika usiku wanatolewa kwa hizo streets wanapeleka somewhere kusleep, then the next morning wataamkia kazi as usual. So imekuwa ni kama biashara kama ile ingine, but cases za hawa street kids kujifanya viwete zimekuwa on rise sana, cause every day, every time unasikia some street kids wameshikwa pali fulani wakijifanya viwete. Kuna kesi ili happen huko Ngara 5 months ago. Kuna street kid pia alipatikana akiwa na wheelchair, so alikuwa anaomba wasee do akitumia wheelchair, yet hakuwa mlemavu, alikuwa na ile uwezo wa kutembea na miguu yake, but because alikuwa anataka watu wamhurumie, alikuwa anatumia wheelchair ili kuomba. And ilikuja kupatikana kuwa kuna mama fulani alikuwa anawatumia hawa vijana vibaya, kuwabuyia wheelchair na kutumia zile wheelchair ili waombe pesa. And after kuchunguza fiti walipata hawa watoi wengi wanatolewa Tanzania and also nchi kama Burundi kuja Kenya kuomba. So someone ametengeneza hii imekuwa kama main hustle yake whereby anatumia young kids. So again kuna this young kid alikuwa anajivutia chini, but some few individuals walidiscover hii mapema, so they decided kureact after kuona huyu mtoi anajifanya. So Nairobians walidecide kuperform live miracle in the streets of Nairobi after kupata young boy ama young kid mwenye alikuwa ana pretend ye ni kiwete. In real sense si kiwete, alikuwa tu anatumia ukiwete wake ili kuomba pesa kwa wasamaria wema wenye walikuwa wanatembea kwa the streets of Nairobi. So people after kudiscover huyu mtoi anaweza tembea and he was just seated there begging akiwa kiwete. The people of Nairobi waliamua kumpatia holy sticks, waliamua kumpatia kichapo ingine hatari sana until miracle ika happen, mtoi akaanza kutembea all of a sudden. So it was the quickest miracle ever to happen in the streets of Nairobi. And after mtoi ameona kumekuwa kubaya, he decided kusimama kwa sababu alijua alikuwa anafanya makosa. So these young kids watu wanawaleta kwa streets ndio ni wale watu wenye wanataka tu kubenefit kutumia hao watoi, but hao wako kwa manyumba zao wanakula fiti, and utapata mtu mmoja ako na watoi kama 20, so kila mtoi ako na spot yake. By the time jioni inafika, unapatanga watoi wamesanyasanya, wamehurumiwa, wamepewa pesa mingi sana, and this cartel wenye wanafanya hizi biashara, ikifika hiyo jioni watakuja wachukue hiyo pesa, then watoi wapewe kitu yao kidogo, then the hustle iendelee. But today haikuwa lucky day ya one of these street kids mwenye alikuwa anajifanya kiwete, because aligunduliwa na Nairobians and people were furious. People walikuwa wanataka wamchape cause hii ni tabia.
Tabia mbaya ya kupretend wewe ni kiwete yet wewe si kiwete. Unasaidiwa yet kuna watu wengine wenye inafaa wasaidiwe, watu wenye ni genuine wanagonjeka kama ni viwete, au ndio watu inafaa wasaidiwe, but si mtu mwenye anaweza tembea, si mtu mwenye anaweza fanya kazi ajivutie kwa wheelchair ama ajivutie chini in the name of kuomba ama kubeg people. It's high time pia tuache kuwa na huruma sana kwa our ma street kids na mabeggars kwa hizi streets, cause utampatia leo, hata umwambie utamsupport mtu kwa streets, hawataki, like wamezoea kupewa hiyo pesa kila siku, so every time, every day wanajuanga tu watarudi tu kwa hizo streets watu wapewe pesa. And also watu wakistop kupeana pesa, a lot of these mamas wenye wanakaa kwa streets, wengine wanazalia kwa streets, itakuwa ni rahisi sana kuwatoa kwa hizo streets na kuwapeleka maybe ka place yenye ni better, place yenye wataishi fiti na watoi wao. But tukiendelea kuwapatia pesa kila time, every time uko kwa streets of Nairobi, itakuwa ni hard sana kuwatoa kwa streets, and also itakuwa ni hard sana kwa the county government of Nairobi kuwatoa wote kwa jumla, cause people wataanza kuonea ile sympathy. People watasema ah, watu wako hapo ili wahurumiwe wapewe pesa, and it's not a good picture, cause a lot of people huwanga wanakuja Nairobi, a lot of visitors huwanga wana visit Nairobi, so wakiona hao watu wakibeg sana hivi itakuwa ni bad picture, and watalii wengine watadecide kuchoose other countries ama other cities za kuvisit rather than coming to Nairobi or in Kenya.